Haya, alongside Bien Kapitani. Bien Kapitani mwenyewe. Ni mbaya. Ni lazima. Halo Masai, ni mbaya. Mana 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 ki. Hawataamini, watadhania ni AI. Watadhania ni AI. Mbaya.
Mi niliwashow, mi niliwashow. Mi niliwashow ni kubaya. Kapitani, Toxic Lyrikali na Zzero Sufuri. Buda ni mbaya. Ni mbaya. Niliwachapiaje? Unacheki Master VK alishatoa diss yake. In which ni sawa. Sisi kama team Kapitani tukasema hata tu chill, tuongoje, tuone nani itakuwa deadly. Sa apparently Kapitani, okay, hatuko sure kama ni Kapitani ndiye anaficha Zzero Sufuri, Toxic na plus yeye, cause tumeona like ni video shoot ina happen. Na mi niko sure lazima kuna tu kati yao wase watatu wanaweza amua ku reply this. Waseme tu, waamue tu kushikashika ule boys tu kiasi. Alafu kumbuke akina Siwa na Virusi Mbaya hadi bado chill, buda ndio game inaanza. Ndio watu wa Master VK nasikia hadi mshatoa hadi diss ingine ya pili, wakati ma legend bado hawajatoa hadi ya kwanza, but mtajua mjui na tunajua ni ya nani itakuwa kali. So wewe niambie hapo hivyo comment section una feel hii kitu itaendaje? Nani, okay, sema una support nani hapo hivyo comment section teke teke. Mimi ni team Kapitani, Toxic Lyrikali, Siwa Saida, Virusi Mbaya. Mimi na support us because kama unajua Virusi, Virusi ni mdeadly. Virusi ni mdeadly. Master hata tumwache tu Kapitani ndio size yake. Because hadi tukisema ni kumpatia Toxic, buda, damn site. Atajipata huko damn site manzi. So Master VK tulikwambia tu punguze tu pupa, rudi grao, ongea na wase wote, hakuna kitu imeharibika sana. Najua mlivuruga Kapitani but hakuna kitu haiwezi solvika. Sisi ni wanaume. Yeah, but banga ishaanza kushutiwa video. Tuna hope this itakuwa imereplyiwa hapo. But bado pia wanaweza amua huyu msee ni mtoi, hatuwezi mreply. Mbona tu reply mtoto? Unajua at some point inafikanga si lazima ureply mtoi. Hata mtoi ajibambe. Yeah, cause unapatanga ushakuwa mkubwa, una grow up, unaacha mtoi abonge. Unajua watoi ndio wao wanabororonja mob. Yeah, Master ashatupa mdomo, ashasema sijui venye alisijua alitoa Toxic sijui wapi. You know, Toxic alikuwa mdeadly from the word go. Sasa hata kama angemshika mkono, Toxic alikuwa tu atoke bado. Cause doba ilikuwa ishakuwa kali. Mboka doba. Si okay, ingekuwa tu uliingia kwa collab, hatuko ndani ya collab. Okay, hii si tunasema tuko ubaya. Ingekuwa ati alikuwa ndani ya collab na hiyo collab ikahit, tungesema yenyewe ni Master VK alifanya Toxic Lyrikali akahit. But ngoma ya kwanza ya Toxic yenye ilitoka Master VK hakuwa. So tena Toxic ako na reason zake mbona asupport Kapitani ache Master VK. In which mimi simsupport ati juu najua, mimi na support juu ya lyrically. Cause na feel Kapitani ako na lyrics fiti more than Master VK. Katikati yao ili because hatuwezi compare Toxic na Master VK. Master VK amekuwa upcoming for around 10 years manze. In which amekuwa upcoming mwenye ana perform fit because hata ngoma zake ziko na ma views mingi mingi. Ni ile tu ati hatumjui but kuna wase wanamtambua. But okay, mimi nilijua Master VK kitambo, sasa nimemjua saa hii. Nianza kumjua zile enzi za kina VDJ Jones, zile enzi za Gengetone. Ni msanii ni mbigi bado. Fikeni pale msubscribe, supportini kazi. Hii ndio the only way tunaweza support wasanii. Cause mimi napenda hii hype yenye sahii iko ya wasanii wa Kenya, like acha hizo beef zikuje, bora tu tusivurugane ati kwa ground, acha ikue lyrically. Tutupiane mistari pale hivyo tujue. Acha wananchi wakuwe mafans, wakuwe sasa ndo majaji, waamue nani ndo mdeadly. So unajaminia ingia booth. Yeah. Na napenda hiyo roho venye Master VK ameingia booth aka diss yake. Acha tuongoje hii timu ingine tuone kama itaamua kudisa ama itaamua mtoi. Amedi tu mtoi. Yeah, na hiyo imekuwa video yetu ya leo. Tupatane hapo hivyo comment section, niambie una feel aje, which team are you supporting, either Master VK ama Kapitani, Sewersydaa, Virusi Mbaya, Mbogi ni Bigi, Toxic Lyrikali hapo hivyo. Mimi nishawaambia side yangu, niambieni yenyu hapo. Nitakuwa na reply kila comment.